Simba wanasajili tu na hawaachi kitu. Baada ya hivi karibuni kunasa saini ya kiungo fundi wa Kagera Sugar ambaye ni Mzanzibari Abdul Samad waliyempa mkataba wa miaka 2. Katika ripoti ya kocha wa Simba Didier Gomes alipendekeza kuhitaji kiungo mchezeshaji lakini mwenye uwezo wa kukaba na kushambulia kwa pamoja kama alivyo Leo Dieng anayechezea Al Ahly ya Misri. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limejiridhisha kuwa uongozi wa Simba umefanyia kazi pendekezo hilo na wametua kwa Samad ambaye amesaini mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 35 taslim pesa za Kitanzania. Samad mwenye uwezo wa kumiliki mpira pamoja na kukaba kwa nguvu anaelezwa tayari ameshamwaga wino wa kuwatumikia mabingwa hao wa ligi kuu bara na wakati wowote atajiunga na timu hiyo tayari kujiandaa na msimu mpya wa ligi na mashindano ya kimataifa. Inaelezwa kwamba Simba wamemalizana kimya kimya na Samad kutokana na mapendekezo ya Gomes aliyetaka kiungo mwenye sifa kama zake ili aje kucheza pamoja na Tadeo Lwanga. Msimu huu miongoni mwa viungo waliokuwa kwenye viwango bora, Samad ni mmoja wao akiwa na sifa kubwa ya kukaba na matumizi ya nguvu, lakini pia ni bora pia anapokuwa na mpira wakati timu inashambuliwa. Mwanaspoti liweza kumtafuta Samad aliyepo mapumzikoni nyumbani kwao Zanzibar, ambaye alikiri kumalizana na Simba na tayari ameshamwaga wino kuichezea timu hiyo msimu ujao. Wakati huo huo, inaelezwa Gomes amependekeza pia kusajiliwa kwa kiungo mmoja raia wa Mali, lakini viongozi wa Simba wamegomea baada ya kutoridhika na viwango na kiwango chake. Sasa anasema nukuu, anasema nimemalizana nao. Samad anasema nimemalizana nao, sasa najipanga kuja Dar es Salaam tu kujiunga na timu kwa ajili ya msimu ujao, alisema Samad ambaye alianza soka la ushindani katika timu ya Jang'ombe Boys kisha kwenda Stand United, Malindi na Kagera Sugar. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri.